Sasa hivi ni mwendelezo wa zile stori za Ibraah pamoja na mrembo wake kule Burundi. Tunaona katika ukumbi ambao inaelezwa kwamba ndio ukumbi ambao ilifanyika zile sherehe baada ya harusi. Kuna sherehe ziliendelea nyingine ambapo tunaona bibi harusi ameweza kuzua taharuki pale katika ukumbi. Tunaona ameweza kulia, so emotional, amelia kwa furaha kwa sababu tunaona hii ni kawaida kuweza kuonyesha furaha kwa mtu unayempenda, na hasa ukizingatia ni kwamba katika kipindi hiki ambacho Ibraah kwa namna moja ama nyingine amemuoa huyu mwanamke, imeonekana kuwa ni kitu kizuri sana, kwa sababu tunaona kwa namna moja ama nyingine ni kitu ambacho yeye mwenyewe huyu mwanadada ni kama alikuwa hajawahi hata siku moja kuweza kupata au sio kupata kitu kama hiki kwenye maisha yake, na kwa namna moja ama nyingine inaonekana kabisa kwamba Ibraah ameweza kumpa furaha ambayo kwenye maisha yake hajawahi hata siku moja kumpatia. Inaonekana analia kwa furaha sana mbele ya kamera, lakini pia mbele ya Ibraah, kwa sababu tunaona pale kwa kuna watu kibao ukumbini na vitu kama hivyo. Sasa hii video bwana, nisikuchanganye sana. Hii video nimeipata huko katika upande wa Instagram ya CarryMastory. Unajua hizi video bwana zimekuwa zikifichwa fichwa sana na haielewi kwa nini yeye mwenyewe hajazipost, pengine labda ana maana yake kwa nini hajazipost Ibraah, ambapo tunaelezwa kwamba bibi harusi alilia sana kwenye ukumbi wakati akienda kukutana na Ibraah, au sio? Na ameweza kumwaga machozi na inaonekana kabisa kwamba alishindwa kujizuia kabisa na kuweza kumwaga machozi akiwa ukumbini, kitu ambacho yeye mwenyewe alikuwa hajajipanga kabisa. Inaonekana kabisa kwamba imekuwa ni ghafla mno kuweza kupata bahati ya kuolewa na Ibraah, ambapo tunaona ni kama dakika au sio, ni kama dakika 30 zilizopita tunaona wakasema, jamani, Ibraah umemfanyaje wifi yangu tena, mbona mpaka akalia, so emotional hivi ndo mastaa hawampongezi Ibraah au sio? Inaonekana kabisa kwamba haelewi kwa nini mastaa wengi hawajampongeza Ibraah, kwa sababu tunaona wanasema kwamba hii ni ndoa yake ya tatu. Hii ni ndoa yake ya tatu ambapo inaelezwa kwamba ndio Ibraah ambaye ameweza kuifanya, au sio? Na tunaona kwa namna moja ama nyingine haielezeki kwa nini Ibraah ameamua kuweka jambo hili kimya na kwa nini hajaliweka hadharani, au sio? Na lakini pia inaitwa IH 2025 ambapo tunaona kwa namna nyingine wameweza kusherehekea hiyo sherehe ambapo tunaona waliweza kupendeza, lakini pia tunaona kwa namna moja ama nyingine inaonekana Ibraah ameonekana kufurahia kuwa karibu na binti huyo na pia kuweza kumuoa, na pia mbele ya mashabiki zake Ibraah pamoja na huyo mwanadada tunaona kwa namna moja ama nyingine wameweza kumpongeza. Sasa tunaona kitendo cha kulia hivi sio mara ya kwanza, naweza kusema hivyo kwa sababu kwa namna moja ama nyingine inaelezwa kabisa kwamba Ibraah ameweza kumliza mwanadada huyu kwenye ukumbi kwa sababu sio kitu rahisi mtu kulia. Maanake ni kwamba alikuwa amepitia pengine changamoto nyingi sana kwenye maisha yake, lakini pia inaelezwa kabisa kwamba inaonekana kabisa kwamba Ibraah kuna jambo ambalo linaonekana pengine labda alimfurahisha, pengine alimwahidi, lakini ahadi imetimia, kwa sababu unajua kwenye mambo ya ndoa bana, hakuna mtu ambaye anafahamu mbele. Unaweza ukapendana na mtu hata miaka 6 7, lakini mwisho wa siku ukaja ukaoa mwanamke mwingine, kitu ambacho kinaweza kikaleta pengine labda zile emotion, kwa sababu mbele za watu pengine unamwona huyu ndo, kwa sababu ilikuwa ni sehemu ambayo inamuonyesha pale huyu mwanadada akiwa amevalia gauni lake jekundu akiwa na Ameshikilia shela hivi au sio? Lakini sasa wakati namkaribia Ibraah tunaona machozi kwa namna moja ama nyingine inaonekana alishindwa kujizuia na kuamua kulia. Kwa hiyo tunaona hii inaweza kusema kwamba ni kitu kizuri wala sio kitu kibaya, kwa sababu kwa namna moja ama nyingine inaweza kusema kwamba inafanya kwamba mtu kuonyesha ni uhalisia kutoka moyoni mwake kwamba anampenda kwa dhati na wala hajafanya kitu tofauti, au sio? Maana yake ni kwamba amefanya hicho kitu, au sio, kwa ajili ya kuweza kuridhia, yani kuonyesha kabisa kwamba anamkubali. Kwa hiyo Ibraah amelipokea hilo kwa mikono miwili na inaonyesha kabisa kwamba ameamua sasa kuwa naye, kwa sababu unajua mahusiano ya boyfriend na girlfriend tofauti na ndoa. Kwa hiyo tunaona huyu mwanadada Hafsa ambaye nimepata taarifa zake kwamba anaenda kwa jina la Hafsa. Tunaona tayari ameonekana au sio, kutokwa na machozi, lakini pia ilikuwa ni wedding dinner, au sio, wedding dinner. Na kwa namna moja ama nyingine hapa chini nimeona kuna tarehe ilikuwa ni tarehe 20 Juni. Sasa ndugu yangu, 20 Juni ni muda mrefu kidogo. Ni muda mrefu kidogo, na ilikuwa imeitwa Ibraah Hafsa IH, ilikuwa ni Juni 20. Sasa sijajua kwenye kalenda walikuwa wamejichanganya ama vipi, lakini inaelezwa kwamba ilikuwa ni Juni 20, au sio? Ilikuwa ni Juni 20 ambapo tunaona iliweza kutokea hicho kitu. Lakini pia kwa upande wa Ibraah ameonekana basi kama itakuwa ni Juni 20 basi ameonekana kutunza siri kwa muda mrefu sana na mpaka ikuja kugundulika kwa sasa hivi. Tunaona kwa upande wa Mr Pimbi tunaona wametaniana au sio, kutaka kupigana kwa sababu ya hiyo issue, kwa sababu kwa namna moja ama nyingine watu walikuwa hawafahamu kitu gani ambacho kinaendelea mpaka Pimbi ambako alikuja kutusanua kuhusiana na sherehe hiyo ambayo inaonekana kufana sana kule katika nchi ya Burundi. Wewe una lipi la kuzungumzia kuhusiana na bibi harusi kumwaga machozi kwenye jukwaa, lakini pia una lipi la kumwambia Ibraah, kwa sababu tunaona kwa sasa hivi kazi zimekuwa ni chache sana, pengine labda anajiandaa kuelekea mambele kwa ajili ya kuanzisha maisha mengine na mwanadada huyu ambaye inasemekana kwamba anafanya kazi kwenye ndege, yani ni air hostess. Sina maneno mengi, karibu sana. Una maoni gani? Dondosha maoni yako, hakikisha unabonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe, share, like na comment kwa kuanza kupata habari zetu ndani ya Mkubwa Media.